صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما قرانا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أحييتنا. اللهم واشف به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا، وشاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا. أما بعد، معاشر الحاضرين، leo tuingia katika kumi la pili. Tumetoka kwenye kumi la kwanza, na kumi hili insha Allahu taala tutajaribu kutamali aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zilizoelezea katika Suratul Furqan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم faqad kadhabtum fasawfa yakunu lizama. Sadaqa Allahu alazim. Hizi ni aya insha Allah taala tutajaribu kwa hizi siku 10 nena kidogo. Ni aya ambazo kwamba ni muhimu mumin azielewe. Leo kila mwanadamu ikiwa ataka kazi mahali au yuko kazi mahali, ataka kuoa mahali au ameoa mahali, na wanawake watu kwa upande mwingine, ataka kuolewa mahali au ameolewa mahali, ama kazi ni sawa sawa wanawake na wanaume. Bila shaka hujua hii sehemu kuna sifa fulani ndio zatakiwa kwa huyu bosi. Hawa bwana wapenda mchapakazi. Hawa hata ukiwa mchapakazi kwao si muhimu, wao muhimu yani wana sifa fulani ikiwekwa kwako wewe khalas watakutukua tu. Hawa muhimu kwao ni kadhaa kadhaa kadhaa. Yani kila mahala huwa kuna sifa, ile sifa ndio ufanya wewe ukakubalika uwe ni katika wale wanaokubalika sehemu kama ile.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walillahi almathalul a'la, yeye ndo ametuumba sote, walomwamini na ambaye hawakumwamini wote wameumbwa na Mwenyezi Mungu. Lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna waja wamekubali aliyoyataka Mwenyezi Mungu na kuna waja wamekataa. Sio kwa Mungu walikuwa hataki, wao wamekataa kwa sababu Mungu amempa khiari mwanadamu. Hii ni muttafaqun alayhi kwamba mwanadamu katika ulimwengu ni musayyar, ni mukhayyar. Mwanadamu amepewa khiari na dalili za aya ziko kadhaa wa kadhaa. Man shaa falyumin wa man shaa falyakfur inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura la ikraha fi dini. Kwa nini? Qad tabayyana rushdu min al-ghayy. Khalas, ukweli ni upi ushajulikana, na urongo ni upi, haki ni ipi, batili ni ipi, bado mimi na wewe tu kuifuata. Lakini akhira hakuna tena masala, ukitaka amini, aloamini ameamini, asoamini haiwezekani tena kuwa muumini. Sasa mja ima atakuwa ni mja wa Mwenyezi Mungu, ndo hao waitwa Ibadur Rahman, au atakuwa ni mja si wa Mwenyezi Mungu, nao ndio hao ibadu shaitan. Lazima, haiwezekani useme si chama cha siasa ukanena sizitaki zote. Lazima ukiwa wewe utafuata yale ayatakao Mwenyezi Mungu kwa namna ayatakao Mwenyezi Mungu. Maanake kufuata ni lazima ufuate kwa namna atakavyo, kwa alivyotaka yeye, sio wewe wafuata ayatakao Mwenyezi Mungu, lakini kwa namna utakao wewe ni makosa. Shati ufuate ayatakayo Mwenyezi Mungu kwanza, pili ala wifqi muradihi, yeye ataka vipi? Mfano yeye ametaka uswali, usema mimi naswali, lakini ndivyo alivyotaka wewe uswali, waswali wewe. Yeye ametaka ufunge, mimi nafunga, ndivyo alivyotaka yeye ufunge, wewe wafunga. Ni kama mfano tupijao mara nyingi usema mimi naja kazini, lakini ukija kazini mimi nataka uje kazini ukae tu, umekwenda kazini ukakaa tu. Bwana, mbona ufanye kazi? Ah, muhimu nije kazini tu. Au umefanya ile kazi lakini ndivyo itakiwavyo kazi ifanye hivi. Wewe umetakiwa kazi yako uje ufungue mathalan duka, ufungue mathalan mashini, ufungue mathalan milango, ufungue. Wewe umekuja hukufanya lile au litakiwavyo ni hivyo ukafanya sivyo, tutakwambia umefanya sivyo, na ilikiwa watakiwa ufanye ndivyo. Kwa hiyo kuna watu hufanya lakini kwa ajili wao hufanya vile watakavyo, hao bado hawajafanya. Sasa kwanza ufanye, pili iwe kufanya kwako ndiko vile vile anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ufanye. Unapofanya namna hiyo, wewe huwa waitwa ni Ibadur Rahman. Sasa hawa Ibadur Rahman kata nini? Ha? Sasa hawa Ibadur Rahman Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewanasibisha kwake yeye, akawaita Ibadur Rahman. Leo wafuasi wanaofuata kokote hufurahia yule wanayemfuata anaposema hawa ni wafuasi wangu. Unajua wewe waweza kujisema mimi ni mfuasi wa fulani, halina uzito kama yeye fulani akasema huyu ni mfuasi wangu. Nafikiri hapa tumefahamu tofauti. Waweza kusema mimi ni mtoto wa fulani, ni tofauti na fulani kusema huyu ni mtoto wangu. Babako kukunasibisha wewe kwake ina nguvu zaidi kuliko wewe kujinasibisha kwa nani? Kwa babangu. Wewe waweza kusema mimi nampenda mke wangu, ni tofauti kuliko mke wako akisema fulani anipenda mimi, mume wangu anipenda. Lile lina uzito kuliko la wewe kusema.
Tuko hapa? Yaani wewe weza kusema siku zote, mimi bwana, mimi nampenda mke wangu, mimi hata simuolei mimi. Lakini suala, je, mke wako ayajua haya kuwa wewe wampenda? Je, sisi tutakubali kuwa wewe haya maneno unaoyasema kuwa wewe wampenda mke wako ni kweli? Lakini anapokuja mke wako sasa akasema mume wangu anipenda, sijaona mapenzi anaonipenda, kuna atakayekuwa na shaka hapo? Sasa kuna watu wao wasema sisi ni watu wa Mungu, sawa, ni wao wamesema, lakini je, Mungu amekubali kuwa hawa watu ni wake? Tuko hapa mimi na wewe tuko msikitini, sema sisi tumekuja msikitini, nyumba ya Mungu bwana, sisi tumpenda Mwenyezi Mungu. Je, Mungu amekubali kuwa wewe ni mpenzi wake? Au wewe kwa Mungu wahesabiwa ni mpenzi wake? Mimi mja wa Mungu bwana, mimi mtumishi wa Mungu. Ni tofauti na Mwenyezi Mungu akisema huyu ni mtumishi wangu. Sasa ndio nakwambia ni tofauti ukisema bwana huyu bosi wangu bwana, mimi ni mfanyikazi wake bwana, tena mzuri sana, wewe sema utakalo, lakini aje mwenyewe bosi aseme huyu ni mfanyikazi wangu, tena mfanyikazi wangu mzuri. Wewe umesema na yeye umesema, lakini lipi lenye uzito? Jamani, ni mko na mimi? Wewe umesema huyu ni bosi wangu, mimi ni mfanyikazi wake, tena mfanyikazi wake hana kama mimi. Ni neno umelinena. Lakini sasa tusikilize bosi naye yasema nini? Huyu ni mfanyikazi wangu, tena mfanyikazi wangu dufu. Sisi tutalishika lako au tutalishika lake? Tushika la bosi, kwa sababu bosi ndio ana sifa fulani zikipatikana huwa ni kweli wewe ndio mfanyikazi wake bora. Sasa ni wengi katika Waislamu tunasema mimi katika wacha Mungu mimi ndo number one, mimi katika wamuogopaye Mwenyezi Mungu mimi ndo wenyewe wale top 10. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa hataki ujidai hivi hivi, akaja akakubwagia haya, mimi nina waja wangu special ambao hao waja wastahiki kuitwa ni waja wa Mungu special, akawaita Ibadur Rahman. Pengine turudi nyuma, kwa nini Mwenyezi Mungu ana majina mengi sana? Na katika majina hakuna jina ambalo kwamba wanazuoni wote wamewafikiana kwamba hili ndiyo jina la tofautiana na majina yake yote, ni jina la lafdhul jalala ambalo ni Allah. Kwa nini Mwenyezi Mungu asiseme wa ibadullah, aseme wa ibadur arrahman? Kwa nini akachagua ibadur rahman asiseme wa ibadullah? Ukirudi nyuma hii aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea maelezo ambayo yafungamana na kuwa yeye ni Ar-Rahman. Mwenyezi Mungu atuambia watawakkal ala alhayy alladhi la yamut wasabbih bihamdihi wa kafa bihi bidhunubi ibadihi khabira. Kisha ni upi huyo ambaye hafi? Alladhi khalaqa as-samawati wal arda ma bainahuma fi sittati ayamin thumma stawa ala al-arsh. Sasa nani hujatuelezea wewe, utuelezea sifa tu. Nani? Ar-Rahman. Huyo ambaye kwamba umeambiwa wewe tawakkal kwake yeye, na sifa yake ni kuwa hafi. Na siku zote ukitegemea kifacho tutakwambia na wewe utakufa, lakini ukitegemea kilokuwa hai na wewe utabaki. Sasa nani si mimi nikimtegemea Mungu kwani sifi? Mambo yako hayafi, mambo yako kwa sababu umetegemea sehemu ambako hakufi, na ategemea penye kufa siku zote mambo yake hufa, lakini ategemeapo pale uko hai mambo yake naye hubaki hai. Tumefahamu hapa tofauti. Na leo angalia, we angalia kila wakati wa Imam Shafi alikuwa hakuna watezaji? Ha? Walikuwa mtaia kina nani? Kuna tarehe hubakishwa kinguvu, na kuna tarehe ziko kinguvu, ndio tarehe manake.
Wewe hata ulikuwa hukupanga kuziua, umeziua. Kuna na tarehe hata ukizitafuta sengine huwezi kuzipata. Mwingine mtu aweza kunena, lakini mbona kuna wachezaji mipira uelezewa kwa, sijui kuanzia zama za mathalan Pele, mathalan kadhaa, mathalan si twende huu ulimwengu wa .com, uelezea ulimwengu hono, mbona pale hazikuhifadhika? Sasa ikiwa za hawa wa ulimwengu hunu huhifadhika ambao wametegemea pakufa, je, wale waliotegemea pahai katika ulimwengu hunu zitabaki vipi? Kwa akili yako kwamba huu ulimwengu ambao kwamba sasa kuna kumbukumbu, huyu ametegemea palokufa, lakini twaona bado history yake iko. Huyu alotegemea pakufa iko, halopategemea pahai itakuweko kiasi gani? Kisha kuna tarehe mpaka ihifadhiwe, kuna tarehe mwenyewe ameihifadhi. Ni tofauti, ni tofauti tarehe ya wewe mpaka tarehe yako, history yako ihifadhiwe. Kuna na tarehe yeye Allah ameshakuhifadhia, basi wewe usibabaike. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa katika Qur'ani amwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Muhammad, wewe itakiwavyo siku zote tawakkal ala alhayy. Ukiwa utakuwa wewe ni mtegemeaji, basi mtegemee ambaye kwamba una uhakika hawezi kufa, hakuna kufa kwake yeye. Wakili ni yule ambaye kwamba wewe waweza kumwatia mambo yako na ukawa umemwamini. Tunamsikia mtu bwana akwambia, tuntia wakili, manake yeye atatupelekeshea mambo yetu kwa namna utakavyo wewe. Kumbe ni kinyume, atakupelekeshea kwa namna usivyotaka wewe na umemtaka mwenyewe. Hakuna wakili ambaye kwamba wewe uweweza ukamweka akakupelekeshea kwa namna ndivyo kama yeye Jallallah. Na ndio akasema wakafaa billahi wakila. Lakini je, sisi twamkubali kwamba yeye ni wakili? Wakafaa billahi wakila, yatosha. Hakuna wakili ambaye kwamba ni mzuri kama Allah, kama Mwenyezi Mungu. Sasa Mtume akafundishwa amtegemee. Hajaambiwa ni nani huyo ambaye hafi, akawapewa sifa tu, sifa zake, alladhi khalaqa samawati wal arda wama bainahuma, mbingu ameziumba yeye na ardhi ameumba yeye, wama bainahuma, na zilioko baina ya mbingu na baina ya ardhi yeye pia ndio aliziumba. Kuumba kwenyewe kulitukua muda gani? Fi sittati ayami thumma stawa ala al-arsh, baada ya kuumba ndio akalingana kwenye arshi. Haya yote maelezo yote tuyatakayo ni nani basi? Arrahmanu, ni huyo Arrahman. Sasa ilipokuwa Mwenyezi Mungu ameeleza kwamba we Muhammad mtegemee Arrahman, imebidi watu wamjue nani ni nani huyo Arrahman. Na siku zote kama mimi ninavyowaambia, hii Qur'ani baada ya kuwa ni kitabu ambao tumeletewa sisi cha muongozo kutuongoza ndia sawa, si tu ni muongozo wa kutueleza namna ya kuzungumza. Wewe utakapokuja ukaelezea kitu, hakikisha usije ukabadilisha sifa ya pili, utawapa watu tena homework waone huyu anayezungumziwa sasa ni nani mwingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa alipokuja akaelezea kwamba sifa za utakaye kumtegemea ni Ar-Rahman, ikabidi wakati akija akielezea wanaomkubali hasiseme ibadullah, sisi tuko na nyinyi kuweza kuwaelezea nani Ar-Rahman. Hawa wasokuwa Waislamu wakasema qalu wa marrahman, huyo Ar-Rahman si hatumjui bwana, anasjudu lima ta'muruna, yani wewe utaka sisi tumsujudie huyo Ar-Rahman? Zadahum nufura, wakazidi kutukia, wakazidi kukimbia katika Uislamu. Kwa hiyo nenda kututajia na Ar-Rahmani tena, tumfanye nini sisi Ar-Rahman? Si hatumjui kama huyo Ar-Rahman. Sasa wewe kawaida yata mtu akikwambia mimi simjui, yule fulani yule fulani, hakikisha utamfahamisha kwa kupitia lile lile ambalo yeye halijui mpaka alijue, hili kumbe ni yule. Usimlete yule akajua kumbe ni huyu.
Kuna tofauti. Mwenye akili ni atakayekuweza akatumia uslubi akajua huyu huyu ambaye alikuwa hamjui, kumbe ni yule anayemjua, sio kumbe yule amjuae ndiyo huyu asomjua. Bado yeye atakuwa amemjua yule amjuae, amemkubali huyu kuwa ni yule tu. Hapa yatakiwa makini akili. Wewe mimi nakuelezea huyu huyu, wewe humjui kama huyu, lakini kuna unayemjua. Mimi nikaona kufupiliza nikueleze yule unamjua yule ndo huyu, nihakikishe huyu huyu ndo huyu kumbe ni fulani, yeye amemjua huyu kwa kupitia huyu huyu ndo akamjua ndiye yule. Manake lao akimjua yule akajua huyu ni yule mimi nimjuae, atakubali tu kwamba huyu ni yule, lakini yeye huyu hajamjua. Yeye amemjua yupi? Kazi hapa. Jamani, ni muko na mimi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejielezea kwamba yeye ni nani? Ar-Rahman. Hawa hawajui Ar-Rahman, wao wajua Allah. Allah, makafiri wote wakiulizwa man khalaqa samawati wal arda yaquluna Allah. Wao Allah wajua. Ilikuwa muktadha ya kiakili wa man Rahman, Mwenyezi Mungu anambia Ar-Rahman Allah, kwish tuko. Lakini mimi nataka mumjue huyu huyu Ar-Rahman kwamba Ar-Rahman ndiye Allah, sio Allah ndiye. Bado narudi tena leo na saumu, ingekuwa Jumamosi ingekuwa raha zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa kimuktadha yataka wa man Rahman, enyi mwamjua nani? Sasa mimi mathalan niulize, bwana Mombasa siku hizi kiongozi fulani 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 fulani, yupi? Mimi simjui bwana. Wewe wamjua nani? Mimi ndio hoya basi. Short and clear, au sio? Mimi nataka uelewe, nikueleweshe huyu mpaka ujue huyu ndiye fulani, sio? Ndiye. Kwa hiyo wewe umeshamjua huyu Ar-Rahman kwa kumpitia Ar-Rahman ukamjua ule umjua wewe. Lakini mimi sitaki umjue ule fulani useme fulani ndio Ar-Rahman. Wewe hujamjua Ar-Rahman, wewe umemjua ule ule Allah umjuae. Na mimi nitakalo nataka mumjue nani? Ar-Rahman. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi kuna watu nitawaelezea hawa ndio wa hao Ar-Rahman ambao nyinyi mumefanya nini? Mumemkataa. Si nyinyi mwamkataa Ar-Rahman? Basi mwanzo nataka mumjue Ar-Rahman. Baada ya kumjua Ar-Rahman, mimi nataka mjue kwamba huyo Ar-Rahman ana watu na hao watu wake wana sifa kadhaa. Sasa mwanzo lazima uhakikishe wamjue nani Ar-Rahman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kushakuelezea huyo Ar-Rahman, akaja akaelezea mbingu zake zina nini, baada ya kuelezea utukufu wake, tabarakalladhi jaala fi samai buruja, kuja kuzielezea zile buruji 12, Atarid, sijui nini sijui nini, zile sayari. Hatuko hapo sisi. Kisha akatwambia wa huwa alladhi ja'ala al-laila wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Hii ndio kazi ya Mwenyezi Mungu aliojalia usiku na mtana, khilfa, yani yakhlufu hadha yakhlufu hadha, yani usiku waja ni badali ya mtana na mtana waja ni badali ya usiku. Wala lailu sabiqun nahari kullun fi falakin. Mwenyezi Mungu anena mtana hautanguli usiku wala usiku. Leo mtana umekuja mapema, umekuja kwa wakati wake. Wala leo usiku umekuja, wala lailu sabiqun nahari. Mwenyezi hakuna eti imetangulia masaa yake sasa ni haya. Sasa usiku umeingia mapema, haukuingia mapema, ndio wakati wake. We kwako tu waona umeingia mapema, kila kitu kimepangiliwa. Kisha akasema dhalika taqdirul alaziz, hiyo ndio mpangilio wa mshindi katika kupanga. Akipanga kitu Utashindwa kuweza kukielewa madhumuni na malengo, lakini mpangilio wake ni mpangilio Al-Aziz. Subhanallah. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambia, mimi nimewaambia ni Ar-Rahman. Ar-Rahmani ni Ar-Rahman. Hawa huyo Ar-Rahman, ikiwa nyinyi hamujui Ar-Rahmani anawaja ambao kwamba wamemkubali, na dalili ya kumkubali wana sifa ambazo kwamba wamezijipamba nazo, kwa kuwa hizi sifa zapendwa na Ar-Rahman. Wa ibadu Ar-Rahmani, hawa waja wa Ar-Rahman ni wapi? Alladhina yamshuna ala al-ardh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia sisi wanadamu ni wenye kuishi katika ardhi. Kilima cha yamshuna katika lugha ni kutembea. Lakini je, makusudiwa ni kutembea kwa miguu au ni kutembea katika maisha? Tukitukua kutembea kwa miguu tutaifinya aya. Yamshuna ala al-ardhi hauna. Mwanadamu kama tulivyoelezea, ima awe mcha Mungu azidi kupanda daraja, au hamchi Mungu azidi kupomoka daraja. Vipi utapanda daraja? Kuna mambo ukiyafuata ya kupandisha daraja. Vipi utashuka daraja? Kuna mambo ukiyawacha ya kupomosha daraja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba mwanadamu hawezi kuwa ni mja wake yeye ila baada akiwa yeye atasikiliza mafundisho yake na atafuata amri zake kwa namna vile atakavyo yeye. Ukishakufuata khalas, Mwenyezi Mungu atangaza kwamba mimi fulani nimemkubali. Wewe angalia, hakuna kitu kibaya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kama kumkataza mja kuwa na fungamano na Mola wake. Yaani mja ambaye kwamba yeye atakuwa ni pingamizi ya mwanadamu kuwa na alaka, fungamano. Unajua wewe fungamano la Mola wako ni la ibada, hakuna fungamano jingine, hakuna fungamano kubwa kwako wewe kama fungamano lako wewe na Mola kwa ibada basi. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Iqra alituambiaje? Araaita alladhi yanha abdan idha salla. Maana huyu ndiye mja mbaya sana. He, mtu ataka kuwa ana fungamano na Mola wake, wewe ataka kulikatisha. Ikiwa kuna mtu ambaye kwamba ni mbaya hutetesha watu, ni yule anayemkosesha mtu nafasi ya kuwa yeye amwabudu Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio kaona ndani ya Qur'ani tumelazimishwa sisi tuheshimu sehemu za ibada, hata kama sisi za Kiislamu. Haifai sehemu za ibada kukosewa heshima. Ndani ya Qur'ani tumeambiwa, walaula daf'u Allahi an-nasa ba'dahum li ba'dhin lahuddimat. Ona Mwenyezi Mungu akataja sawami'u wa bi'u wa salawatu wa masajida, ametaja kila aina temple, kila aina ya nyumba za ibada zimetajwa ndani ya Qur'ani, ziheshimiwe. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kitu muhimu kama mja kufungamana na Mola wake, ila wewe unavyoabudu tumuelezee ibada hii siyo itakiwavyo. Lakini ikiwa yeye adai kwamba hapa yuabudu, heshimu kwamba yeye yuabudu, lakini muelezee ibada anavyofanya sivyo itakavyo, lakini heshimu ile sehemu ya ibada. Sasa wewe uje uwe kazi yako kuondoa sehemu za ibada, ni kuwakataza watu kufanya ibada. Sasa makusudiwa ya mshuna ala al-ardhi si mwendo tu, wanaishi kwa sababu mwanadamu hawezi kuishi bila ya kwenda.
Na namna ya kwenda kuko aina nyingi sana. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa ibadur rahmani, hii yaitwa nisba tashrifia. Sangine waweza kusema hawa watoto wangu, hawa watoto wangu. Pale unapomwita fulani mtoto wangu ukajinasibisha na yeye, umemsharifisha sana kuliko kusema mimi mbabake. Sote ni waja wa Mwenyezi Mungu, sote ni waja wa Mwenyezi Mungu, lakini kuna waja wamepewa class ambayo kwamba wengine hawakuipata. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine alimwambia Ibilisi, inna ibadi laysa laka alaihim sultan, kuna waja wangu mimi, we huwezi kuwapoteza. Na hii ndio alama kubwa ya kuwa wewe ni mja wa Mungu. Na hii ndio alama, ndio aya waloelezea wanazuoni wakasema maksudiwa ya Mwenyezi Mungu kutuambia wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni. Mtu ayuaje akakufasiria kwambia bwana Mwenyezi Mungu asema muombe direct, amesema idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Mwenyezi Mungu hakusema wa idha sa'alaka ibadun, waja wowote, ibadi ameitia ya ye kama hii ni katika lugha ya Kiarabu yaitwa ya unnisba. Ni nini maana ya unnisba? Yani ni yeye ya kujinasibisha kwa kwamba hichi ni changu haswa, kuna waja wangu haswa. Kwani kuna waja si wa Mwenyezi Mungu? Naam, kuna waja si wa Mwenyezi Mungu kwamba wao hawajamkubali Mwenyezi Mungu. Wale waliomkubali Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akawakubali, ndio hawa walisema ya Muhammad, kila alonikubali akawa amekubali haswa, kwa maana ya kukubali kwamba mimi ni mja wangu. Akiuliza namna gani mimi naweza kumuomba, mwambie fa inni qarib. Lakini ikiwa si hapo bado asidai kwamba Mwenyezi Mungu ashatwambia, ndipo pale tukatafuta wa kutuombea, kwa sababu mimi naogopa nikiomba mimi sijawa ni katika ibadi. Lakini sote vipi? Mbona we huku wataka huku hutaki? Jamanini, kuna aya mbili. Huku aya Mwenyezi Mungu asema wa idha salaka ibadi, sawa? Tusipameni hapa sana. Huku kuna aya Mwenyezi Mungu amwambia Ibilisi, inna ibadi laysa laka alaihim. Maana yake nini? Kuna waja wangu huwezi kuwapoteza. Suala, wewe Ibilisi kupoteza sio hanipotezi mimi, humsaidia yeye haswa, mimi hufanya kazi kwake. Sasa ikiwa wewe Ibilisi hakupotezi, wewe ndiye huyu wa kwenye aya huku Mungu aliposema wa idha salaka. Ikiwa wewe Ibilisi hukupoteza, wewe hakupotezi haswa, kwambia wewe ufanya kazi kwake. Hata medical cover yako ni yake yeye. Kampuni gani? Ibilisi Industry, sijui mwahitaji hizo, Ibilisi Limited. Ikiwa wewe Ibilisi hukuteza shere, bado wewe tafuta wa kukuombea, tafuta wa kukuombea. Wale walioambiwa waombe direct ni wale ambao kwamba wameambiwa inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Jamani, hii ni aya ndani ya Qur'ani, usinulize rawahu, nakwambia ni ya Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Sasa kuna sifa za kuwa wewe uwe ndiye mmoja katika hao inna ibadi laysa laka alaihim sultanun, nayo ni au mwanzo uwe na sifatul ubudiyya. Je, wewe unayo sifatul ubudiyya? Ni nini sifatul ubudiyya? Yani wewe kweli ni mja wa Mungu kisawa sawa, umemkubali taa 100% au kwa msimu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin, kuna watu waabudu kwa msimu Ramadhani. Sasa bana haitoki, ikitoka itatoka na yake.
Hii ni aya ndani ya Qur'ani jamani, ni Mwenyezi Mungu alielezea. Sijawaambia nyinyi watu wa msimu, lakini Mwenyezi Mungu aeleza kwamba kuna watu ibada yao ni ya msimu. Msimu tunajua maana msimu, kizungu angulaye, kuna wengine maana yake hapa itakuwa kazi, hawezi msimu. Msimu ni season. Season limenikuya hilo. Zingine huya zingine. Sio usisikia sasa season hii ametukuliwa fulani. Ndio stories zilizoko magarini mpaka misikitini, utasikia mtu oi, season hii nasikia twabeba kweli, wako msikitini wao nyuma wabeba nini? Wewe una kipi weza kukibeba? Wewe beba hiyo dini tu tosha. Na hiyo season. Sasa kuna watu muabudu Mwenyezi Mungu kwa season. Haitakiwi. Haitakiwi. Yatakiwa wewe kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul amantu billah thumma istaqim. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Taka ukisema rabbuna Allah, baada yake iwe na istiqama katika lile neno lako la kusema rabbi Allah. Sio umesema rabbuna Allah, awe kweli rabbuka Allah katika kila movement yako. Katika Ramadhani rabbuka Allah, nje ya Ramadhani rabbuka Allah, katika kumi la kwanza rabbuka Allah, kumi la pili rabbuka Allah, kumi la tatu rabbuka Allah, isibadilike. Wallahi sidhani kama kuna mtu hapa darasani asikia dhiki kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu. Lakini ajabu, kwa nini ikitoka Ramadhani huwa hana nafasi? Sio hasikii dhiki, hata ile nafasi hana. Isije akawa ni hoyo, wa minan nasi man ya'budullaha ala harfin. Sawa, sijawaambia kwamba tutaweka darasa dhuhuri malanti urongo, hata mimi mwenyewe nitakuwa saizi upija mpunga. Lakini la kuwa na program ya kusikiliza dini, hata kama ni kipindi kimoja. Tafuta yule shekhe umpendaye, yule shekhe anayekuathiri, sikiliza hata kwa wiki basi mara moja. Wallahi kuna watu hawajui hiyo Ijumaa huya kuswali hawai kwenye khutba. Ijumaa huja kuswali hawaji kwenye khutba. Manake kuna Waislamu ukimuuliza Ijumaa ni ufunga, ah, tufanye yeye bwana, tutafunga. Kama alikuwa iko ndiye kufanya yeye pia angefanya. Wengine huweka wake zao, wengine atamtoa mke ndo bwana, usifunge bwana. Yaani we dakika 5 pia huwezi kutawakala ala Allah kwa dakika 5. Wallahi sisi Waislamu jamanini, sangine imani tukiangalia ushindwa na wasoko Waislamu. Wasoko Waislamu Jumapili wameanza sasa, wengine wa kuhalifu na wao. Jumapili hawataki kujua wao. Ukwambia wengine waende kanisani, wengine tubaki madukani. Lakini zamani sisi tulikuwa wadogo hatukumbuki Jumapili duka lisokuwa la Muislamu likifunguliwa. Mimi sikumbuki kabisa. Na ulikuwa wajulikana fulani ule hapatikani Jumapili. Ama sisi hujulikana Ijumaa, ama duka yako kwambia saa ngapi? Ah, bado hayafunga, ule uchelewa. Duka la Muislamu Ijumaa na fulani uambia ule uchelewa kufunga. Kweli sisi tutaata kitu gani kwa ajili ya Allah? Sasa sisi tunataka kuwa ibadur Rahman, ni kwamba wewe uko tayari kujitolea kwa lolote ili uingie katika hizi sifa wa ibadur Rahmani. Jamanini, hakuna sifa kama Mwenyezi Mungu kukubali wewe kuwa ni abdallahu. Na ndio ukaona katika Suratul Isra hakumtaja mtume kwa sifa yote, alisema subhana alladhi asra bi'abdihi, bi'abdihi auha ila abdihi ma auha. Naona abdihi. Na wewe ukiingia kama Mwenyezi Mungu akakukubali, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni waja wake waliokuwa ni khalis. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa ibadur rahmani yamshuna ala al-ardh, yani maisha yao siku zote yenda wakiwa kwenye ardhi. Walipokuwa mabarobaro namna gani maisha yao katika ardhi, walipokuwa watu wazima, Walipokuwa vizere, walipokuwa kama wanawake mabanati, walipokuwa mamama, kabla hawajazaa, baada ya kuzaa, kabla hawajajukuu, baada ya kujukuu, kabla hawajawa na kazi, walipokuwa na kazi, kabla hawajawa matajiri, walipokuwa matajiri, safari zao husafiri kwa namna gani, kubaki kwao hubaki kwa hali gani. Yamshuna ala al-ardhi, ay yamshuna harakatihim ala wajhi al-ardhi, yani mienendo yao, system ya maisha yao katika ardhi, nishati zao katika ardhi, activities zao juu ya ardhi. Hauna, yamshuna ala al-ardhi hauna. Maana ya hauna, wingi tukifasiri ufasiri kwa maana pole pole, sawa. Ziko hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia sahaba hawin alaika. Iko hadithi yani hawin, itukulie upole, lakini makusudiwa ya si upole kama tujuavyo, yani mtu akaenda kama ule kinyonga mkuluaje ule chameleon. Yani yuenda kwa tabia alotakiwa yeye mwanadamu aishi juu ya ardhi. We mwanadamu umetakiwa utembee namna gani? Mrefu atakiwa atembee kama mtu mrefu, mfupi atakiwa atembee kama mtu mfupi. Na aya nyingine akatwambia wala tamshi fil ardhi maraha, usiende katika juu ya ardhi maraha, kwa gogi. Tena munyuma mwanzo amesema wala tusair khaddaka linnas, sipondoe. Tasiri ile imetumika kwa ngamia. Unajua ngamia ana tabia kenda na nini? Unaona ngamia enda huku lakini kitu kiko huku, jeuri tu ile ndio mwendo wa ngamia. Ile tasiri ile ni istiara ile kwamba usitembee kama ngamia. Wewe sio kwa ndio nenda, hawezi ngamia. Hasa ile ngamia likiwa limejiona ndiye bosi. Sasa wewe ndio huku ndio huku ndio jeuri. Sasa kuna na wanadamu tahangalie hukupiga ule upembe wa ito tu huku, haitakiwi. Wala tusair khaddaka linnas, usipondoe. Wala tamshi fil ardhi maraha, usende kujua ardhi kwa gogi. Manake usende kwa tabia ambayo kwamba sio alokuumbia wewe Mola wako. Naelewa innaka lan takhriqa al-ardha, huwezi kuipasua ardhi. Pita utakavyopita wewe, ardhi iko pale pale. Tena subhanallah, ardhi kwa wale wanaofanya gogi humwambia ya Rabbi, hunipi amri mimi nikamdondromeza. Mwenyezi Mungu humwambia muwapi. Sasa ataweza kukimbia ende hoko mwenda tezi na omo maregewa ngamani ngama kweli ni lile kaburi. Ushawahi kumwona mtu ameshopoka pale? Ushawahi kumwona mtu ameponyoka? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haraka. Mimi siku zote hutoa mfano huu, na ni mfano tu nakupa uelewe. We mwenye kibri usione Mungu kwamba mbona fulani ule bwana salala sijui ule bwana namna afanyavyo. Ni mfano wako wewe, una kitoto chako kidogo mwaka miwili yao kimefanya fujo, kimetukua glasi kavunda, we ndo hapa, akatoka mbio. Kweli kama wewe umevaa suruali kipando utakwenda kuvaa nguo ufukuzane naye ndiani? Ha? Kwa nini? Wajua sura atakavyokwenda mwishowe, ha? Mwishowe atarudi hapa. Sasa ndio mwenye hii ni mfano tu nakupa uelewe. Basi Mwenyezi Mungu mzaidi ya haya. We nenda, hana haraka na wewe, aiwa kikoani iko. Kama hakuna nafasi kwa halwa utaitwa huku, kama huku hizo pembe tatu utateza. Kama ni wa mtu kule ankuloye sarigo. Almuhimu sisi kule kwetu kuna ina moya tu kwambia tutadirikana mkunazini basi. Manake makaburi ndio sana huwa kuna nini? Mikunazi. Sasa wewe nenda tadirikana mkunazini, manake hakuna budi utakuya mkunazini, utake usitake.
Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haraka. Nakwambia innaka lan takhriqa al-ard, wewe hata hiyo ardhi hauwezi. Pili, walan tablugha al-jibala tula. Gogilo la nini? Kiburi hicho cha nini? Wajua Sayyidina Ali safari moja alipomsikia Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar alisema mimi nastaajabu mwanadamu kufanya kibri, na yeye hata hakutengezwa na mashini yani safi, mashini professional, mashini nzuri. Kwa hiyo mwanadamu kama sisi tulikuwa tukizaliwa mathalan hutoka sehemu mzuri, sehemu safi, sehemu yani hutokea perfume, tungenena njua mimi wena kuiwa weni ule ulopita sehemu ya mikoyo mara mbili. Wewe mwanadamu, ila fikiria, umetoka sehemu ya mikojo mara ya kwanza kwenye dhakari ya mzezi wako kuingia kwenye uzao wa mama, mara pili kwenye tupu ya mamako kutoka kuzaliwa. Huna ndia nzuri hata moyo uliopitia wewe, ndia zote chafu. Maana huwezi hata siku moja ukaketi ukana, mimi kumbe ninatoka hapa pazuri mashallah. Na mtu akaja akakwambia ndio nikuoneshe sehemu uliotoka uangalie tu. Angalia wewe bwana. Sasa wewe kufanya kibri? Subhanallah. Subhanallah. Haya, Sayyidina Ali akaja akasema naye akamwambia mimi namshangaa zaidi. Ana nini? Asema mimi mshangaa mwanadamu kufanya kibri. Na yeye tuntinuhu al-araq, jasho lake utamsikia mtu, oye ngoja nikarefresh, una nini? Siko smart, ngoja. Siko smart, wanuka. Sasa hunuka umepakwa choo, umepakwa nini? Nini? Jasho jua nimesweat. Sasa ukisweat ndo nini? Kita kiharufu kiharufu. Sasa wewe kufanya kiburi kumbe una na kiharufu harufu. We mwenyewe huwezi kukisikia kile kiharufu harufu. La kwanza. Kuna lingine Sayyidina Ali anena naam. Waturiquhu albaq. Utamkuta mtu hakulala usiku kwambia bana hakukulalika. Nini? Kuna FBI wameteremshwa na KDF, kunguni. Dude lote wewe kunguni tu hakukulaza. Subhanallah. Ha? Mimi nimeona labda sijui umetiwa ma FBI, sijui ma KDF, sijui ndo vingine nani? CIA, hao watishao waambiwa utisha. Jamani, ni kuna watishao kama hao sanadu zabania. Mwenyezi Mungu hao amewaita kazi yao, hao kazi yao tu hao ni kutishia watu. Sanadu zabania. Subhanallah. Kalla la illam yantahi lanasfa'an bin nasiya nasiyatin kadhibatin khati'a falyad'u nadiya, aite ahla nadihi, wale watu wa klabu yake, watu wa maskani, wale marafiki, wale wanaomsikiliza wote awaite. Ya Rabbi, akija hao sanadu zabania, waita hao zabania. Hao zabania baba, si kama hawa wetu kwamba manake hawa wetu ni kuoneana, lao kila mmoja ye mboko na we mboko atakwenda yeye mbio, lakini ukuwahiana mboko we huna mboko, au wengine wana mboko wengine wana bunduki, hapo ndo kuwahi. Lakini wallahi wateremshwe mboko kwa mboko, wataonekana wao rudi kambini kwa mbio, wallahi watarudi wao kambini kwa mbio. Lakini basi sasa yeye ana mboko ana na bunduki, wewe una nini? Huna chochote, msina una tasbih toka sikitini, ubidi ule kona. Lakini Mwenyezi Mungu akwambia wewe jipange na mimi nimekupangia wangu hao, sanadu zabania. Sasa utakuta mtu hakulala usiku ashtakia, wallahi sikulala, sikufumba. Kuna nini? Kunguni. Maana atakulita misimi kumeshuka mwitu, wale wanyama hatari wote wa Amazon forest wameshuka hapa. Wanyama gani? Kunguni. Wewe atakuwataje, wataja kwa jina dogo. Hebu mwanadamu wewe kufanya kibri, kumbe kunguni ukosesha usingizi. Haya, Kuna lingine na Sayyidina Ali anena naam, liko kubwa zaidi. Meushangaa mwanadamu akawa na kibri, taktuluhu sharq, kumbe huyu mwanadamu huuawa kwa kupaliwa tu. Subhanallah. Ngumi ha, bunduki ha, bomu ha, nini? Oi, fungulia koka hapo tena, angalia donge kieka. Inna lillahi wa inna ilaihi. Mfanywa nini? Mepaliwa. Sasa wewe kufanya kibri, kumbe ukipaliwa kitu akitaka wewe mwenyewe kukinwa kwa haraka. Chelewa bwana, wewe fanya haraka bwana. Wewe ufikiri mimi ninakuja kupoteza wakati hapa? Kumbe hakuja kupoteza wakati, ataka kwenda huko. Ungojewa huko wapi? Angulie Kikowani, Mkunazini, ungojewa. Mfungulie haraka, utamchelewesha. Manake saa nyingine wajua hata Israeli hustaajabu. Mbona huyu bado? Manake ajua ile time niloambiwa ishafika. Oh, tayari huyu. Na akimuona mzima ule endao hana maradhi, anakumbe endao kuiua mwenyewe. Fungua haraka tena, lete donge. Wataka ipi? Half liter. Angalia huu mwili wafikiri wewe ujengwa na maji ya Zamzamu. Manake maji ya Zamzamu si ndio pewa kidogo kidogo. Yeye hayajadharau yale maji ya Zamzamu, lakini kwa maji ya Zamzamu pewa mimi soda nitakale half liter. Hiyo half liter. Kuna hata kota lita kama mwanamume kweli. Ile akiitia piga konde, mwenyezidi kummaliza nyinyi. Subhanallah. Subhanallah. Mwanadamu, wallahi mwanadamu dhaifu. Lakini sijui tungekuwa sisi si madhaifu tungekuwa yeye. Ajabu mwanadamu. Na ndio hakuna kitu akitukiacho Mwenyezi Mungu kama kibri. Na hata mwanadamu hakuna apenda kibri. Juzi nimewapa mfano, mimi nilikuwa darasa lingine la wanawake, nikamwambia, manake huu ni mfano wa wanawake wanao sana. Nikamwambia nyinyi wanawake, mathalan tukaambiwa kuna futari leo kila mmoja. Sasa sisi wanaume jamani, ni kesho tuna futari hapa Shibu. Ni mfano, usije ukanena ustadhi alitangaza kuna futari Shibu, shauri yako. Utakuna mai ya mfereji pale. Ni mfano nawapa. Kila mmoja aje na chakula kilopikwa kwake kidogo kidogo tu, ndio na kibakuli, kisha tutamix kile chakula, tutakula sote, Mungu atatubarikia. Sawa? Wewe ukaja na chako, umpae, unuka moshi, chakula gani hichi? Utaona raha wewe? Ha? Kwani amekudharau wewe? Lakini amedharau nini? Chakula tena alopika nani? Hata si wewe. Chakula kimepikwa na nani? Mke wako. Sasa wewe fikiria neno lile ambiwe mwenyewe mke on the spot. Yani face to face ambiwe. Futari gani afadhali kama nuna bofulo katuletea? Nuka moshi kama nini? Ataona raha? Ataona raha? Kwa nini haoni raha? Kwani wewe umemdharau yeye, umedharau nini wewe? Umedharau alokitengeza yeye. Sasa kibri maana kwa kawa ni kitu kibaya. Kibri ni nini katika kibri? Wengine wengi hatujui kibri ni nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa safari moja, ya Rasulullah, mtu sangine upenda awe na nguo nzuri, awe na simu nzuri, sio mambo sangi yebo, mimi nataka ile simu latest kila ikitoka niwe nayo, napenda mambo maebo yebo huko huita nini? Mwilika mwizi. No, hata tochi chake hata ulicha mwizi hata saa hakioneshe. Kimeitwa tu mwilika mwizi. Afadhali haya mihogo ile uingia hini lina tochi sawa sawa baba. Sasa ya Rasulullah, mtu upenda awe na simu nzuri, upenda awe na kofia nzuri, upenda awe na fulana, mashati fulana Joe German, mashati sijui nini, yani suruali apenda modo, au sio? Viatu apenda uwe na viatu vizuri. Je, ya Rasulullah, hii huhesabiwa ni kibri? Mi kuvaa vitu ambao kwamba ni modo ni kibri? Mtume swalla sallam akamwambia la. Sasa kibri nini? Akamwambia kibri batrul haq, mwanzo ni kukataa haki. Ukiambiwa haki wewe huitaki. Pili, wa ghamtu nas, kudharau watu.
Watabaki akipanda Probox siku zote. Angalia watu mmeweka sambusa kwenye V8 Probox, umeona hao tabaki hapo. Hiyo ndo kibri. Lakini wewe mwenyewe una V8 hatakuwa na V10 alionayo, Mungu ambarikie na tusokuwa nao na sisi Mungu atupe. Hii ndo raha. Ukitaka uone raha wewe, ukiona kitu kizuri mwambie ya Rabbi mbarikie yeye na mimi nisokuwa nacho, hujapunguza kitu. Yeye umemwombea na wewe umejiombea, lakini pata wao tu. Ngojeni siku ya Kiyama utakwenda kwa, kwani uliambiwa ameiba? Maana kuna watu wakishakuona ngojeni siku ya Kiyama na sisi mimi nitapanda V9. La. Sasa kibri ni batrul haqi, ni kukataa haki, wa ghamtu nas. Ule salala, nguo gani ile aliovaa harusi yote ni viatu gani vile aliovaa, gari gani ile alokuja nalo, tajiri kama ni, lakini bakhili. Wewe ukawa dharau. Sasa kwa nini ikawa hii kibri ni kitu kibaya? Kwa sababu nimekupa mfano, wakati ule alipodharau ulokitengeza wewe, na Mwenyezi Mungu hapendi, na wewe ukimuonesha kibri mwanadamu kwamba umemdharau, umedharau kilotengezwa na nani? Na kila mmoja huwa na ghera na alokitengeza. Kwa hiyo ikiwa wewe hutaki kutukaniwa chakula chako, hutaki kutukaniwa kazi yako, hutaki kutukaniwa ulokitengeza. Sasa wewe umetoa amri mabasi yako yapakwe rangi fulani, kila pita rangi gani ile, utaona raha? Utaona raha? Hufurahi? Lakini mimi naipenda. Lakini kwa nini wao ni dharau? Ni rangi mmeitaua. Ungia msikitini mwenyewe mmepanga ni hao mwenyewe ametaua tiles namna ni wewe unene ustadhi kwa bafuni mwenyewe amependa hayo kwamba ingia kibulani aonekane kama ameingia bafuni. Sawa sawa. Sasa ataona raha mwenyewe alotengeza kwa tiles hizi, haoni raha. Tuko nafikiri walofahamu wamefahamu. Kwa hiyo ndio ikawa kibri ni kitu kibaya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sifa ya kwanza atuambia yamshuna ala al-ardhi hauna. Insha Allah Taala, Mungu atuweke hai na uzima, kesho tuwape tena ni nini maana ya hauna. Ni kwenda polepole au ni kwenda kwa namna ya tabia ulivyoumbiwa, na hiyo tabia ulioumbiwa ni vipi watakiwa uende nayo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwe katika ibadur rahman. Zisikilize hizi sifa moja baada moja, inshallah ukijipamba nazo utakuwa. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Haya, bismillah.